We now join Joro with the Mavindini youths in a tour at the farm.
Hii jina Mavindini inamaanisha nini?
Mavindini kwa Kiswahili ni mifupa.
Mifupa.
Sasa watu walikuja huku first time, sasa mababu zetu wakapata kuna mifupa wengi wa wanyama ambao walikufa juu ya kiangazi. Generally huku ni dry area. Kuna kuwa na kiangazi ingine kali sana.
Haki angai na nyinyi mna nguvu, mna nguvu sana. Yaani walikuja wakapata wanyama walikufa na kiangazi. Na wakaamua kujenga huku.
Wakaamua kuishi huku.
Ai, nyinyi mna roho ngumu. Haya ndio hizi tangi.
Sasa hii ndio tanks zile kikundi yetu ime manage. Kwa every member at least kuna 5000 liters tank. So tulibuy na subsidy price through the county government. Na any member mwenye alikuwa na maybe extra cash akaongezea. So unaona huyu ndugu yetu sasa kwa huyu wetu ako na.
Ameongezea. Sasa huyu ana shida ya maji huyu sasa.
Sasa huyu shida maji ako nayo, lakini at least imekuwa limited.
Inasaidia. Imekuwa limited.
Juu saa unapata kama hizi, unaona amecapture hii maji ya rain, hii ya roof.
Naona pale hizo gata.
So kukinyesha zikiingia, hii ikiisha anaweza ita buza. Hizi tingatinga zinakuwa na buza. Zina fill tank maji hapa. Upate at least ako na maji ya kutumia hapa kwa boma.
Kwa hivyo hii chama imesaidia sana na njia kwanza kusolve nini za maji, shida za maji.
Shida ya maji.
Juu nao kumekauka.
Huku kumekauka.
Hey, huko kumekauka.
Si umesikia?
Twendeni kwa shamba sasa.
Twende kwa shamba.
Ati wanyama walikufa huku lakini nyinyi mkasema mtakaa huku.
Yeah.
Mnabishana na nature.
Kabisa.
Sasa ndio hii shamba.
Sasa imefika huko shamba.
Oh, mpaka pale.
Na huko unaona inaenda ni kama kuna depression. Hapo ndio kuna ile Thwake River.
Oh, ni hapo.
Ni hapo.
Iko hapo. Haya, sijawahi jua.
Sasa maji inapampiwa kutoka huko inakuja kwa shamba.
Oh, inatolewa hivi na inaletwa hivi.
Sasa irrigation farming inakuwa possible huko tu mahali karibu na river. Unaona?
Oh, juu kwa sababu ya maji.
Kuna maji. Sasa huku kwingine unapata ni ile labda dam.
Oh. Na kuna pump. Hebu twende unionyeshe mazao.
Sasa tuende kwa store, tuone mazao. Sasa tunangoja buyer kuja achukue.
The Mavindini Youth Group have grown and commercialized onions and tomatoes, which has really improved their income.
Hii sasa ndio chama. Vijana chama thabiti. Ungana na chama. Mmesema mnaitwa chama gani?
Hii inaitwa Mavindini United Youth Group.
United. Mavindini United Youth Group. Nyanya na vitunguu. Na kuna shamba seedlings na unasema hapo hakuna kazi. Twende. Twendeni. Unasema hakuna kazi na hapo unaweza panda nyanya na vitunguu.
I now join the Mavindini Women Group for a sit-down at their chama.
Habari zenyu wanachama, jina ndo imenishinda, lakini mtanielezea mpaka nielewe vizuri, si ndio?
Mavindini Empowerment Women Group, Teiwangai.
Kabisa. Te Wangai, Mercies of God.
Yes.
Na mnakaa vizuri sana. Asante. Mmeshinda salama. The eastern part of this country is known to be dry, but from what I've seen, God favors this place, it rains and it equally becomes so green and so beautiful. Na natumai hadithi yenyu ni mzuri kabisa kwa wanachama. Nice. Na mnakaa mko maridadi sana. How did you come about with this idea ya kuvaa uniform?
We have the uniform as our constitution. In one of our constitutions is that we are the same, so we wear uniform. When we have the meeting, we come wearing our uniform. Saa ingine hata hii chama tunapelekana kwa wazazi wetu. Kwa hivyo tukienda, hiyo tunaita ngone mwaitu, tunasema ile uniform tutavaa, tunavaa hiyo, tunaenda nayo huko.
Wow, that's very, very unique. You see, the reason why I love interacting with Chamas is every place I go, I get to learn something new, and that is actually very nice. Na venye mmekuwa mkizungumza, mmesema kitu ya maana sana, kitu ambayo sana sana ilinileta hapa, constitution. Mmekuwa pamoja kwa kipindi cha 13 years, 17 years, you see, 17 years. Na lazima huwa kuna zile vitu mliput in place ndo zimewaleta this far. Constitution yenyu, how did you come about with your constitution?
Yeah, after we sat down now, when we were starting the Chama, because the main reason why we sat down, Was the problem of water. So when we sat down and started the Chama, we were many, but we came up with the constitution so that that one may guide us and we be uniform.
Kwa constitution yenyu, maybe if you can just take rounds, what are the, let me say five, what are the five key rules that have really, really helped this chama from your constitution? Just five.
We do vetting and we look at the background of that person so that we don't get in a member who will sometimes give us a problem.
Mshawahi fanya review, mkafanya amendments za constitution?
Yeah, we have been doing it.
After how long? After how long do you do the amendments?
Maybe almost a year, especially when we have a feast, because we usually have a feast that when we sit and we celebrate. So during those times we review and see what is happening.
The other thing that has really caught my eye is when my producer sent me down here. Nilifanya nini nikikuja mashinani nitakuta watu ambao kuzungumza itakuwa shida, but your English is very impressive. Sasa nyinyi ni walimu, are you in the same field ama because yani mmeng'aa kabisa.
I think I can answer that one. If you look at us this way, we might be working in different areas, but we are based in this area. Our homes are here. So this is a mixture of teachers, Minister of Education, Minister of Health, Minister of Agriculture, business people, and we are based here. Even if I'm working outside, every weekend I'm here, and I like to be associated with a chama like this one.
Wow.
Because we need to show the other women maybe who have not gone and are not able to speak the English that we are speaking. We want to show them that down here in their homes, people can move and they can change their life.
Wow. Wow. So changing one life at a time, one community at a time.
Yes.
This is very impressive and very good message to people to go back and empower their communities back home. Asanteni sana. Constitutions are very important in chamas. They define membership in chamas, contribution, leadership, structure and roles, operations, and circulation of money in chamas. Wow. I went to the village, deep in the village, and what I found was impressive. Njoro, unajua mimi nilikuwa nadhani kizungu inaishia hapa Waiyaki Way, ukienda pande ya huko Mombasa Road, Kitengela.
Nimeona. Kitengela, in fact ilikuwa inaishia Kitengela.
But I went deep into the village and the group of ladies in that chama really impressed me.
Huko ndani. Kizungu
Very good English, very polished.
wanaitoa kuitoa mpaka na mapua.
Ai. Wewe umesikia?
Nimesikia na wewe sema Makueni kuko na muona vijana wangu nao kuchangamka.
Ai.
Wewe pesa zako za campus mlikuwa mnafanya nini? Wewe ulikuwa kwa ile group ya kutesa, mnachanga Friday mpatikani, mnarudi Monday. Hamuna mavazi.
Mimi nilikuwa natesa na mavazi.
Lakini bado umetea. Umeona venye vijana wangu wanafanya?
They've done well.
Wako na shamba, wako na nyanya, vitunguu, maembe, wako na shamba zao.
They've done well.
Vijana, ai. So wewe kama uko pale nyumbani na wewe ni kichama cha kutesa, tafadhali angalia vile vijana wa Makueni wamefanya. Na wamama wa Wendi wanabubujiko na kizungu.
Kabisa.
Yeah.
And it is true to say that having a set of rules in a constitution has really helped them to grow to the levels that they are in and have the investments that they have. So as we turn into this new leaf of life, kindly have it in your resolutions, in your groups, in your chamas, to adjust your constitution so that it can help you grow to the next level.
To the next level. Hii mwaka mpya tafadhali, haki situanze tu kufikiria kuhusu machama tafadhali.
Thank you so much for joining us this week. Until next time, goodbye.
Goodbye.